Mamlaka ya mazingira nchini NEMA imesema kuwa itawatuma maafisa wake kuchunguza madai ya uchafuzi wa mto Mwanyani katika kaunti ya Machakos. Kupitia njia ya simu, afisa Sophie Njeri wa mamlaka hiyo katika kaunti ya Machakos anasema licha ya kwamba hawajapata lalama kutoka kwa yeyote, wanafanya hima kuhakikisha uchunguzi unafanywa.
I don't know what you expect me because I've told you I received a complaint that you sent to me last night.
Yes. Yes.
In fact, I saw that thing when I got to my house at night.
Yes.
Yes. And today I'm in a meeting, and after the meeting, I'm sending officers there to go and check what is happening and the sources of the pollution you are talking about.
Yes. Yes. Hii inatokana na hatua ya hiyo jana ambapo wakazi waliwasilisha lalama zao kwamba wamekuwa wakiathirika kwa muda wa zaidi ya miaka 15 kutokana na uchafuzi wa mto huo.
NEMA nawaambia tuangalilie hii maji juu tunateseka. Kuna mama wazee ambao hawezi afford nini maji ya kununua.
Tuko na kesi ya hii mto kwa sababu hii maji iko na sewage. Tataka mheshimiwa akuje atusaidie.
Sisi tunaishi hapa, tuko na maji yetu hapa imeharibika kabisa, iko polluted since 15 years ago, miaka 15 yenye imepita sasa. Sasa mifuko zetu hapa zote zimekonda, zingine zimefa, watoto wamelala kwa vitanda, wengine malaria, umbu yenye inatoka hapa kubwa sana, inakuma, unaona malaria kila saa, malaria mingi zaidi.
Mto huo ukiwa kilomita 1 tu kutoka mjini Machakos kuelekea Kitui, wakazi wameonekana kujawa na hofu. Hata hivyo,
Kufua huwezi fua nayo, hata mifuko yenyewe siku ukiangalia kando unaona mbuzi hapo vile imeshikwa na ugonjwa, afya yake imedhoofika, hata ng'ombe huwezi kunywa hii maji.
Kuna shida sana sana ya maji hapa. Maji yenye tunatumia hapa si poa, hata ukiangalia hakuna kazi. Customer zimehama juu tunatumia maji mbaya. Ya mambo si poa.
Kisa hawaelewi ni kwa nini mto huo upo katika hali hii.
Tunachota tu hapo hivi kwa river, lakini si maji poa, imemix na sewage, so unapata si poa, hadi ng'ombe hazikunywagi maji yenyewe, lakini ndo tunatumiaga tu hivyo juu hatuna otherwise, juu hatuwezi iba hivyo hivyo.
Kwa miaka 15 wamekuwa wakitoa lalama zao kwa idara husika, ila ombi lao halijawafikia.
Tumelalamika sana lakini hakuna usaidizi.
Aidha, wanalalama kuwa mimea yao imekuwa ikikauka kutokana na maji wanayotumia kutoka mto huo kunyunyizia mimea yao. Lalama zao ni kuwa kwa muda wamekuwa wakitumia maji haya ambayo wanasema yamewaletea magonjwa. Vijana wanaojitafutia riziki hapa kwa kuosha magari wakisema wamepoteza wateja.
Imemix tu, si unaona hata hakuna customer hawezi kuja juu iko na sewage, si maji safi.
Wana matumaini kwamba ombi lao litasikika.
Tunahitaji tu maombi sana, yani wenyewe wanaweza tu kutusaidia kina Neema mwenye tu ataweza kutuonea tu juu tunaambianga hata tukichagua na hapa hivi sub chief tuchague ni MCA. Sasa ukiongea na wao wanaenda tu kwa ofisi wanatokomea huko, waoni tena. Uenda kwa ofisi wapata yeye hajuko pale.
Nahitaji serikali itutengenezee maji ikuwe safi, watoto watumie, ng'ombe zetu wakunywe maji, mbuzi, hii miti yetu ikuwe safi.
Electin Odera, Undugu TV.